Kwa madaktari kuwa wavumilivu wizara inapowasiliana na maafisa wa muungano wa madaktari KMPDU kushughulikia suala la kutumwa kwa wanagenzi nyanjani, siku moja baada ya madaktari kutoa makataa ya siku 7 kwa Wizara ya Afya kushughulikia masuala yanayoathiri ama yanayowaathiri wanachama wake, la sivyo wagome.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha sasa amewataka madaktari kukaa mezani na kuwa na majadiliano na Wizara ya Afya, akisema kuwa kugoma hakutaleta suluhisho lolote. Akizungumza katika jumba la afya siku ya Jumanne, Nakhumicha amewaomba madaktari kuwa na uvumilivu, huku akikiri na kukubali kuwa kutumwa kwa wanagenzi nyanjani kumecheleweshwa, ila ameahidi kutatua swala hilo kabla ya makataa madaktari waliopeana ya kugoma kuisha.
A strike will not resolve. A solution will only be found when we sit on the table and discuss as all stakeholders. But once we resolve the outstanding issues, once we bring everybody on the table to discuss and there's already progress, we will be able to communicate to them before the time that they have given us, we'll be able to communicate to them a solution.
Kwa mujibu wa Waziri Nakhumicha, maafisa wa muungano wa madaktari KMPDU wamefanya mkutano na Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni ili kutatua masuala yanayoathiri wahudumu wa afya na kuwafikia umoja. Nakhumicha ameongeza kuwa mbali na ufadhili unaotakiwa, wizara pia inazingatia mambo mengine madhubuti kama wataalamu watakaowasimamia wanagenzi na vifaa ambavyo watatumia katika sehemu watakazotumwa.
This time they want to be interns, isn't it? After they finish the year, there'll be the medical officers that the next lot or cohort of interns will be relying on. So we want to ensure that they get proper supervision during this time, so that when it is their turn now to supervise the other cohort of interns, they also do it well.
Waziri Nakhumicha pia amekiri kuwa suala hilo linahitaji mazungumzo baina ya washikadau kadhaa ikiwemo Wizara ya Elimu, serikali za kaunti, Wizara ya Kazi, Hazina ya Taifa na Tume ya Utumishi kwa Umma.
Remember, we have county governments, they are stakeholders in this matter. We have the Ministry of Labor, they are stakeholders in this matter. We have National Treasury, they are stakeholders in this matter. We have Public Service Commission, they are stakeholders. We have Salary and Remuneration Commission, they are stakeholders. Ministry of Health is just but a very small stakeholder in this matter. We will find a way forward. This matter is not so big that it's unsurmountable.
Kulingana na muungano wa madaktari, madaktari wanagenzi zaidi ya 1200 wanasubiri kutumwa, huku wengine wakiwa wamesubiri kwa miezi 6 au mwaka mmoja kupata nafasi hiyo. Theo Macharia, Runinga ya KU.